Mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa imewatia kiwewe wakazi wa Sisters Frida. Hii ni baada ya maji kuingia ndani ya nyumba zao. Kulingana na wakazi, maji hujaa ndani ya nyumba nyakati za usiku, hii ikihatarisha maisha yao.
Na kweli kusema tu kweli, sisi hapa tunateseka sana, maji imetuadhiri vibaya sana. Hata ukiona hivi nimeshika ile jembe langu, nimekuwa nafungua barabara ya maji kupita, kwa sababu kwa nyumba maji yamejaa, kila mahali maji yamejaa. Hata saizi ukiniangalia hivi sina viatu kwa sababu ibebwa na maji.
Mafuriko imekuwa nyingi sana, imetushinda, hata kukaa imekuwa ni shida. Manyumba zinainama kwa ajili ya maji. Upande kusema kupata chakula pia imekuwa ni ngumu. Mpaka hata leo tumekuwa na wenye ambao wamekuja kutusaidiako mambo ya kutupeako chakula yenye ambayo tumeweza kutumia saa hizi.
Hali hii ilipelekea vijana kujitokeza kuwapa msaada, kwani wengi wa wakazi hawajiwezi.
Ni hali iliyo ngumu sana. Nyumba zingine tunapata kwamba maji imeingia ndani, vioo vimeanguka na ni hali ya kutatanisha sana. Kwa hivyo ombi langu kuu kwa serikali ni kwamba wacha tujiunge pamoja na tuweze tukasaidia wakaaji hawa. Najua Trans Nzoia tumekuwa na masaibu mbalimbali. Kuna sehemu zingine ambazo watu wanasombwa na maji, lakini kuna sehemu kubwa zaidi Trans Nzoia ambapo watu wanaumia, na lazima tujiunge pamoja na tuone kwamba wanasaidika.
Itakumbukwa kuwa wiki 3 zilizopita mtu mmoja alikufa maji kwenye mafuriko eneo la Namanjalala, wakazi wakitaka serikali kuwasaidia kabla maafa zaidi kufanyika. George Njoroge, K24, saa 1.